Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Majaribio ya chanjo mpya ya kupambana na virusi vya ukimwi, je, inafanyaje kazi? Salamu za rambirambi zaendelea kumiminika katika mji wa Chapecó kufuatia ajali iliyoua kikosi kizima cha wachezaji mpira. Wanamgambo wa kundi linalojiita Islamic State wadaiwa kuua raia katika mji wa mapambano wa Mosul. Katika habari za michezo usiku huu, ukurasa mpya England. Gareth Southgate athibitishwa kukiongoza kikosi cha England kwa kusaini mkataba wa miaka 4. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Chanjo mpya dhidi ya virusi vya HIV vinavyosababisha ukimwi inafanyiwa majaribio leo Afrika Kusini. Ni jaribio kubwa kuwahi kufanyika na lenye utaalam wa hali ya juu kabisa. Taasisi ya Taifa ya Afya ya Marekani inayodhamini jaribio hili ina matumaini kuwa matokeo yatakuwa mazuri. Takriban watu milioni 7 wanaishi na virusi vya ukimwi Afrika Kusini. Zuhura Yunus ana maelezo zaidi.
Majaribio yenye matumaini makubwa kuwahi kutokea ya virusi vya HIV yanafanyika Afrika Kusini. Siku moja kabla ya siku ya ukimwi duniani, wanasayansi wanasema hili litakuwa jaribio kubwa kuliko lote kuwahi kufanyika kwenye nchi ambayo takriban watu 1,000 huambukizwa virusi vya ukimwi kila siku. Iwapo itafanikiwa, jaribio hili linaweza kusababisha kutolewa kibali cha kwanza cha chanjo ya HIV duniani.
Hugely significant because we've been looking for an HIV preventive vaccine for 30 years and it's evaded us.
Ni muhimu sana kwa sababu tumekuwa tukitafuta chanjo ya HIV kwa kipindi cha miaka 30.
Quite a few years ago, a vaccine trial was run in Thailand.
Imetucheza sana. Miaka michache iliyopita jaribio la chanjo lilifanyika Thailand.
16,000 people volunteered for that study, and we found a modest but highly significant vaccine efficacy of 30%.
Watu 16,000 walijitokeza kwa utafiti ule na tukapata matokeo mazuri ya chanjo kwa asilimia 30. Ni mara ya kwanza kupata ishara yoyote kwa chanjo inaweza kuzuia maambukizi ya HIV.
It was the first time we had any indication that a vaccine could actually prevent
Tumechukua somo hilo na kuliimarisha zaidi.
We've taken that concept and we've built on it.
Tunaamini mambo ni mazuri zaidi. Kwa hivyo miaka michache ijayo tutajua iwapo tuna chanjo bora na yenye kudumu zaidi.
We believe that we've got a better deal now. And so the next few years will teach us whether we actually have a stronger and more durable vaccine, and that's huge for the HIV field.
Hilo jambo zito kwa wenye kutafiti HIV.
Utafiti huo uitwao HVTN 702 unakusudia kuwaandikisha wanaume na wanawake nchini kote 5,400 ambao wako katika nafasi kubwa ya kufanya mapenzi. Baadhi wameamua kushiriki katika jaribio hilo.
Nimeamua kushiriki kwa sababu sipendi namna anavyofanyiwa ndugu yangu aliyeathirika. Ananyanyapaliwa kupita kiasi. Nataka kuwa sehemu ya kizazi kitakachobadilisha hayo.
Wanasayansi wana matumaini ya kupata mafanikio zaidi ya asilimia 50 Afrika Kusini, ambapo takriban watu milioni 7 wanaishi na virusi vya ukimwi. Matokeo ya utafiti wa chanjo hii yanatarajiwa kutolewa miaka 4 ijayo. Zuhra Yunus, BBC.
Ukitaka kujua zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuisoma zaidi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa atatenganisha maslahi yake ya kibiashara na majukumu yake kama rais wa Marekani. Katika ujumbe kadhaa aliotuma kwenye Twitter amesema hana wajibu wa kuchukua uamuzi huo, lakini anahisi kuwa ni hatua muafaka ili kuzuia maslahi kuingiliana na majukumu yake. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeimarisha zaidi vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini kutokana na nchi hiyo kuendelea kufanya majaribio ya silaha za nyuklia. Hatua mpya zimekusudiwa kupunguza moja ya mauzo yake makuu kwa nchi za nje, yaani makaa ya mawe kwa asilimia 60. Pia nchi hiyo imewekewa marufuku ya kuuza madini nje katika nchi za nje ikiwemo shaba. Muda mfupi uliopita, nchi wanachama wa jumuiya ya nchi zinazotoa mafuta duniani OPEC imetangaza makubaliano ya kupunguza uzalishaji mafuta. Hii ni hatua ya kwanza kuchukuliwa katika kipindi cha miaka 8. Rais wa hivi sasa wa OPEC amesema upunguzwaji wa mapipa milioni 1.2 kwa siku utaanza kutekelezwa kuanzia Januari mwakani. Tayari bei ya mafuta imepanda sana kwa matarajio ya mpango huo.
Maelfu ya watu katika mji wa Chapeco kusini mwa Brazil wanaendelea kutoa rambirambi zao kwa jamaa na marafiki wa abiria waliofariki katika ajali ya ndege nchini Colombia, wengi wakiwa ni wachezaji na makocha wa timu ya mji huo wa Chapeco. Mashabiki wa Chapecoense walitembea kutoka katikati ya mji hadi kwenye uwanja wa klabu hiyo wakiimba na kusali na kuishangilia vilevile timu hiyo. Ni watu 6 tu kati ya abiria 77 walioweza kunusurika katika ajali hiyo karibu na mji wa Medellin. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Mashabiki sugu wa timu ya Chapecoense kwa mara nyingine tena wamefurika uwanja wa klabu ya soka waipendayo. Imegeuzwa kwa ukumbi wa maombolezi ya umma. Wiki iliyopita mashabiki hao walijawa na furaha. Chapecoense walifuzu kwa mara ya kwanza kwa fainali ya kimataifa, lakini sasa wanaamini wachezaji wao hawatarudi tena.
Tumekuwa tukifuatilia timu kwa muda mrefu tangu walipokuwa division ya 3 na ya 4, lakini sasa hili kutokea wakati tumepata timu nzuri zaidi. Kwa nini Mungu ameruhusu hili kufanyika?
Siku nzima familia za waathiriwa wapokea usaidizi katika uwanja huo. Timu hiyo ya soka ilikuwa ikisafiri kwenda Colombia kushiriki fainali ya kombe la Copa Sudamericana ambapo ndege ilianguka karibu na mji wa Medellin. Mume wake Eliandra Valle ndiye alikuwa mkuu wa usalama wa klabu hiyo.
Euforia, sabe? Como acho que toda torcida.
Alikuwa na furaha sana ndani ya Chapecoense. Kwa bahati mbaya, sasa furaha yote hiyo imegeuka kuwa majonzi.
Lakini wachache waliponea mkasa huo. Mchezaji wa Chapecoense Alejandro Martinuccio aliokolewa na jeraha lake lililomfanya akose mechi na hivyo kukosa safari hiyo ya Colombia.
Imagina, eu tenho três filhos.
Ninao watoto watatu. Ni vigumu sana kufikiria ingekuwaje kama ningekuwa ndani ya ndege hiyo. Ni kwa nini sikuwepo? Yote ni ngumu. Nina mambo mengi sana kichwani hivi sasa. Labda baada ya siku chache nitaweza kufikiria zaidi hilo. Inahuzunisha sana.
Vilabu vingi vya soka duniani vimekuwa vikitoa rambirambi zao kwa Chapecoense na kutoa usaidizi kwa timu iweze kujiinua tena. Itachukua muda mrefu kabla ya machungu haya kupungua, lakini kama mabango haya yanavyosema, wachezaji waliofariki watakumbukwa milele kama mabingwa. Mariam Dudu Abdullah, BBC.
Baadaye kidogo katika matangazo haya tutatazama safari ya majivu ya kiongozi mwanamapinduzi wa Cuba Fidel Castro kutoka mji mkuu wa Habana hadi kwenye kitovu cha mapinduzi. Kumbuka matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Chanjo mpya dhidi ya virusi vya HIV vinavyosababisha ukimwi inafanyiwa majaribio leo nchini Afrika Kusini. Ni jaribio kubwa kuwahi kufanyika na lenye utaalam wa hali ya juu. Taasisi ya Taifa ya Afya Marekani ndiyo inadhamini jaribio hili. Takriban watu milioni 7 wanaishi na virusi vya ukimwi Afrika Kusini. Maelfu ya watu katika mji wa Chapeco kusini mwa Brazil wanaendelea kutoa rambirambi zao kwa jamaa na marafiki wa abiria waliokufa katika ajali ya ndege nchini Colombia, wengi wakiwa ni wachezaji na makocha wa timu ya mji huo wa Chapeco. Ni watu 6 tu kati ya abiria 77 walioweza kunusurika katika ajali hiyo ya ndege. Taarifa kutoka maeneo ya mipaka yote nchini Iraq zinasema kwamba wanamgambo wa Islamic State wamekuwa wakiwaua raia katika mji wa Mosul wakati wa vita vya kugombea mji huo vikizidi kupamba moto. Wiki 6 zilizopita, serikali ya Iraq ilianzisha mapambano ya kuuteka tena mji huo. Tangu wakati huo, maelfu ya watu wamekimbia eneo hilo na mara nyingi hukimbilia katika kambi za wakimbizi zilizo karibu na hapo. Kikosi cha BBC kimepata nafasi ya kuzungumza na familia moja. Suluma Kasim anatueleza zaidi na kutahadharisha kuwa baadhi ya picha zinasikitisha.
Hebu tazama safu ya mahema ya watu wasiokuwa na makazi. Watu waliokimbia mji wa Mosul hivi sasa wamekwama hapa. Hii ni kambi ya Khazar. Kila siku wanafika watu kambini hapa. Na miongoni mwa waathiriwa wa kundi linalojiita Islamic State kuna wengine hali zao tabani sana.
Huyu ni Hussein, ana umri wa miaka 2.5. Analia kila wakati. Jamaa zake wanasema analia kwa sababu ya njaa. Na karibu naye ni kaka yake Hassan mwenye umri wa miaka 9. Anaathiriwa sana na utapiamlo. Mama yao Manal anasema wavulana wake hao walikuwa na afya njema kabisa hadi miezi 18 iliyopita wakati walipougua homa kali na wakawa wagonjwa ghafla. Hajui nini sababu ya maradhi yao. Familia yao haikumudu kumpata daktari mzuri, na katika kipindi cha mwezi uliopita hawakuweza kupata chakula wala maji. Wiki iliyopita wameweza kuokolewa na jeshi la Iraq. Lakini Manal anasema machoni mwake yeye wanawe wapenzi hawako tena. Ahmed, mume wake Manal, ametuambia aliwaomba sana IS wamruhusu kuwatafutia msaada watoto wake. Anasema wamempiga vidole vyake kwa kutumia nyundo, walijaribu kumvuta kucha zake na walitishia kumuua. Hatumuoneshi sura yake kwa sababu bado ni jamaa zake Mosul. Babu yake Hassan anasema mjukuu wake amekuwa akitafuna vidole vyake ili kupunguza njaa yake. Anasema zamani Hassan alikuwa mnene mnene, mara babu huyu akaanza kulia. Baada ya sisi kuambia wahusika kambini, serikali ileta msaada kwa mara ya kwanza tangu familia hiyo kuwasili hapo siku 5 zilizopita. Pia walileta magodoro na chakula. Je, kuna matumaini ya matibabu?
They need a quick, urgent action taken for the treatment, so they need to be somewhere in the hospital, in the special hospital.
Wanahitaji matibabu ya haraka sana. Hatua ya dharura lazima ichukuliwe.
They need a special treatments.
Wanahitaji kuwa hospitali kupata matibabu maalum.
Exactly.
Wanahitaji matibabu ya dharura. Safari ya kwenda hospitali kutoka kambini hapa imebidi wapelekwe kwa kutumia gari la mtu binafsi. Hakuna gari la wagonjwa. Hakuna dalili ya kuwekwa watoto wengi wenye utapia mlo katika mji wa Mosul. Lakini familia hii inasema wanamgambo wa IS wamewalaana watoto wao kwa kuugua. Suluma Kasim, BBC.
Naam, buli ambalo lina majivu ya mwili wa kiongozi wa zamani wa Cuba Fidel Castro limeanza safari yake ya siku 4 nchini humo. Mabaki ya mwili huo yanaanza safari kinyume nyume, yaani kutoka mji mkuu wa Havana na kuelekea hadi mahala pa chimbuko la mageuzi aliyoyaanza katika mji wa Santiago de Cuba. Hiyo ndio njia aliyoitumia Fidel Castro mwaka 1956 baada ya kuipindua serikali. Jana Jumanne, marais kadhaa walishiriki na maelfu ya raia wa Cuba katika mkutano wa hadhara wa kumbukumbu. Alex Muridhi anatuelezea zaidi.
Walikusanyika kusema kwa heri kwa mtu ambaye alitoa mwelekeo kwa nchi na maisha yao katika medani ambayo wakati mmoja ilisifika kwa hotuba zake za kusisimua. Kujiunga nao walifika viongozi wa kimataifa ambao walivutiwa na historia ya mageuzi ya Fidel Castro, wenye siasa za mwelekeo wa kushoto kutoka Marekani ya Kusini na waasi Afrika waliofanikiwa kuwa marais.
Commander-in-Chief Fidel Castro attracted many
Kamanda Mkuu Fidel Castro alikuwa na maadui wengi na kukwepa mamia ya matukio ya kujaribu kumuua kwa sababu ya msimamo wake wa kutotaka kuomba radhi juu ya uongozi wa kibeberu.
enemies and survived hundreds of assassination attempts because of his unapologetic stance against imperialism. We must endeavor to take forward the ideals that he espoused: internationalism, freedom, equality, justice, and a better and more just world.
Lazima tujitahidi kuendeleza yale aliyoyatetea: ushirikiano wa kimataifa, uhuru, usawa, haki na maisha bora, na ulimwengu unaozingatia haki.
Go well, Comrade Fidel. You have run your race.
Nenda salama rafiki Fidel.
You have fought a good fight.
Umeshiriki katika mbio yako, umepigana vema, na roho yako sasa ipumzike kwa amani milele.
May your soul now rest in eternal peace.
Lakini katika kifo, kama alivyokuwa katika uhai wake, Fidel Castro alisababisha mgawanyiko miongoni mwa serikali duniani. Nchi nyingi za magharibi ziliwatuma wajumbe wa serikali wa vyeo vya chini kutokana na utata wa siasa zake na swala la haki za kibinadamu.
Is a leader of honor,
Ni kiongozi wa heshima, ni mfano wa kiongozi. Ni kiongozi wa dunia kwa kuwa katika kila sehemu ya dunia Fidel Castro ni mfano mzuri kwa wote.
an image is an example for everyone.
Hata hivyo, matamshi ya mageuzi hayakuwavutia wote kwa kuwa ulimwengu umeendelea zaidi ya hayo na nchi ina mtizamo tofauti. Lakini Kuba inatoa heshima kwa mtu aliyebadilisha historia. Jivu la mabaki yake sasa litasafirishwa kwa heshima katika maeneo mbalimbali ya nchi Kwa kufuatia njia aliyopitia katika ufanisi wake alipoleta mageuzi. Alex Mureithi, BBC.
Naam, baadaye kidogo katika matangazo haya nitakuletea habari za michezo ambapo Arsenal na Manchester United wanaingia uwanjani usiku huu kutupa karata zao katika mechi mbili za kombe la ligi. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Na Gareth Southgate ameteuliwa kuwa meneja mpya wa timu ya taifa ya England kwa kusaini mkataba wa miaka 4. Anachukua nafasi ya Sam Allardyce aliyetimuliwa baada ya siku 67 tu. Southgate alikaimu nafasi ya umeneja baada ya kuondoka kwa Allardyce na kupata ushindi katika mechi mbili na kutoka sare mechi mbili. Southgate unamuona hapo amesaini mkataba ambao unadhaniwa kuwa atalipwa pauni milioni 2 kwa mwaka. Kabla ya kujihusisha na timu ya taifa, Southgate timu pekee aliyowahi kuifunza ni Middlesbrough kwa miaka 3 ambapo ilishushwa daraja mwaka 2009. Katika mbio za magari ya Langa Langa, Nico Rosberg, bingwa mpya wa mbio hizo, amesema kushinda tena taji hilo mwakani itakuwa ni changamoto kubwa sana, hasa kutokana na mabadiliko ya sheria. Hata hivyo, Mjerumani huyo amesema kushinda taji lake la kwanza ni furaha kubwa na kama alivyoitarajia. Rosberg alimaliza katika nafasi ya pili kwenye mbio za Abu Dhabi, lakini alifanikiwa kunyakua ubingwa wa dunia. Lewis Hamilton ndio alishinda mbio hizo, na akimzungumzia Hamilton amesema uhusiano kati yake na dereva huyu utasalia kuwa mgumu. Alipoulizwa yeye angefanya nini iwapo angekuwa katika nafasi ya Hamilton, Rosberg hakuwa tayari kujibu swali hilo. Hamilton aliendesha gari lake taratibu kwa lengo la kumzuia Rosberg kumaliza katika nafasi ya pili ili Hamilton ashinde ubingwa wa dunia. Na mwanamichezo huyu kutoka Urusi, Tatiana Chernova, amepigwa marufuku na mahakama ya usuluhishi wa michezo kwa kuvuliwa vile vile ubingwa wa dunia wa mwaka 2011. Mahakama hiyo imemfungia kwa miaka 3 na miezi 8. Matokeo yake yote katika kipindi cha miaka miwili kuanzia michuano ya dunia mwaka 2011 sasa imefutwa. Medali ya dhahabu ya Chernova sasa itakabidhiwa kwa Jessica Ennis Hill wa Uingereza na Jennifer Osa wa Ujerumani atapewa medali ya fedha. Kuna mechi mbili za kombe la ligi usiku huu na mshambuliaji huyu wa Arsenal Olivier Giroud atakosa mchezo wa leo dhidi ya Southampton kutokana na jeraha la nyonga. Beki Mathieu Debuchy pia hatocheza baada ya kupata jeraha la msuli wa paja, lakini Lucas Perez ataweza kukipiga baada ya kupona jeraha la kiwiko cha mguu. Kwa upande wa Southampton, Sofiane Boufal na Steven Davis wataweza kuingia uwanjani baada ya kuwa majeruhi kwa muda. Katika mchezo mwingine, Paul Pogba na Marouane Fellaini wote wataukosa mchezo wa leo wa Man United dhidi ya West Ham kutokana na kutumikia adhabu. Wawili hawa walionyeshwa kadi ya 5 ya manjano msimu huu na hivyo kutakiwa kukosa mechi moja. West Ham watamkosa Diafra Sakho aliyefunga bao hili dhidi ya United wiki hii katika mchezo wa ligi kutokana na kuwa majeruhi. Beki Winston Reid ataweza kucheza baada ya kumaliza adhabu yake. Wakati huo huo, meneja wa Man United Jose Mourinho amelimwa adhabu ya mechi moja na kutakiwa kulipa faini ya pauni 16,000 kwa kosa la kupiga teke chupa na kuondolewa kwenye eneo la ufundi katika mchezo dhidi ya West Ham siku ya Jumapili. Mourinho hakutaka kupinga shtaka hilo na atakosa mchezo wa leo dhidi ya West Ham United. Mwisho wa habari za michezo. Naam, familia magharibi mwa Uganda zimevunjika moyo zikijaribu kujua nini hasa kilitokea kwa ndugu na jamaa zao waliokufa baada ya mapigano makali mwishoni mwa wiki. Zaidi ya watu 80 walikufa wakati vikosi vya serikali vilipovamia kasri ya Mfalme Charles Mumbere anayetuhumiwa kuliunga mkono kundi lenye silaha linalotaka kujitenga. Mwandishi wetu Siraj Kalyango amekuwa akizungumza na familia zinazotaka kujua ikiwa ndugu zao bado wako hai.
Maisha ya kila siku sasa yanaendelea. Apolonia Muhindo anajaribu kurejesha hali kuwa ya kawaida, japokuwa amekuwa akiishi kwa wasiwasi tangu mapigano makali yatokee kati ya vikosi vya usalama vya Uganda na walinzi wa mfalme wa kijadi Charles Wesley Mumbere.
Kwa sasa naishi kwa hofu na wasiwasi. Najiuliza mume wangu yu wapi mpaka sasa. Sijui iwapo bado yu hai au aliuawa kwenye mashambulio.
Anasema mumewe hakuwa anashirikiana na kundi lolote la wapiganaji.
Mume wangu alikuwa mlinzi mtiifu, alikuwa anafanya kazi katika kasri ya mfalme. Sina taarifa ya yeye kufanya kazi kwa mtu mwingine au hawa watu wanatajwa kuwa wapiganaji.
Si Apolonia peke yake, familia nyingi zimekuwa zikisubiri taarifa za ndugu zao.
Baada ya mapigano ya mwishoni mwa juma ambapo watu kadhaa walifariki na familia zao kusubiri kujua ikiwa watu wao wamefariki au la, hatimaye wamekubaliwa kuja katika chumba cha maiti kuweza kutambua miili ya watu wao na baadaye kwenda kuizika.
Polisi wa Uganda pia wametoa orodha ya zaidi ya watu 100 wanaoshikiliwa mahabusu.
All people who died in combat, they
Msemaji wa polisi Andrew Felix Kaweesi amekanusha tuhuma kuwa waliokufa kwenye mapigano ya mwisho ya wiki walivuliwa nguo na kuuawa.
were arrested when they were naked. But before we put them in police detention, we dressed them.
Walikamatwa wakiwa uchi, lakini kabla hatujawaweka mahabusu tuliwavalisha nguo, na hivyo ndivyo inavyotokea, na watuhumiwa wenyewe wanaweza kutoa maelezo yao.
And that's what happened. And the suspect themselves can tell their story.
Hii si mara ya kwanza matukio haya kufanyika eneo la Rwenzori. Mwaka 2014 watu wenye silaha walishambulia vituo vya polisi na majengo ya jeshi. Hakukuwa na utulivu hapa mwezi Februari mwaka huu, muda mfupi tu baada ya uchaguzi uliomrejesha Rais Museveni madarakani. Maisha mjini Kasese taratibu yanarejea kawaida, huku serikali inasema itaendelea kuchunguza kile kinachoitwa makundi yenye silaha yanayotaka kujitenga, ikisema wamesajiliwa na kupewa silaha na mfalme wa Rwenzururu. Siraji Kalyango, BBC, Kasese, magharibi mwa Uganda.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako. Nilikuuliza nini maoni yako kuhusiana na Gareth Southgate kupewa timu ya England. Said Rashid umeniandikia ujumbe wako kwenye Facebook, unasema kwamba ataleta mafanikio. Wewe ndio hisia zako kwamba tayari amekwisha fanya mabadiliko makubwa sana. Kwa mfano kaona jinsi gani Rooney amekuwa sio mchezaji wa kuanza na kuwachagua kina Stones, Cahill, anasema na kina Henderson ndio nguzo muhimu. Francis Mkilima anasema England kama Tanzania tu, watu wanajifunzia kunyoa. Na Freddy Mushi anasema Uingereza ni timu ya magazeti kwenye soka, hawapo, mwisho wa siku watamtimua tu. Hiyo ndio picha ilivyo. Asante sana kwa ujumbe wako huo kuhusiana na taarifa hiyo ya Southgate. Na habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo matangazo yetu ya radio usikose kusikiliza yapo katika tovuti yetu hii bbcswahili.com. Vile vile Dira ya Dunia hii unaweza kuiona mara tu baada tutakapotoka hewani. Kwa muktasari tu kabla ya kumaliza matangazo haya ni kwamba chanjo mpya ya virusi vya HIV inafanyiwa majaribio kwa mara ya kwanza nchini Afrika Kusini. Naam, na hatimaye Waswahili wanasema za mwizi ni 40, na lakini sasa tunasubiri 40 ya mwizi huyu. Mtizame, alikuwa akirandaranda hapo nje ya hili gari, akatizama akaiona hiyo ndoo, akaamua kuibeba hiyo ndoo. Kumbe kindoo hicho kina dhahabu yenye thamani ya dola milioni 1.5. Ilimchukua saa nzima kutembea mahali pa kutembea dakika 10. Ametokomea, inadhaniwa kwamba amejificha mjini Florida. Tunasubiri 40 yake ndoo hicho. Tizama huyo akitoka na hicho kindoo kilikuwa na dhahabu ya dola mamilioni ya dola. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Mimi ni Salim Kikeke, tukutane tena kesho panapo majaliwa. Usiku mwema, alamsik.